Sasa mwaka huu wa fedha Tanzania tutakuwa na satellite yetu, Mwenyezi Mungu akitujalia.
Minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV show ambayo imeamua kuanza mwaka kwa kuangalia teknolojia ya Tanzania kwenye upande wa anga za mbali. Swali ni je, Tanzania itatoboa kuweka satellite yake ya kwanza kwenye anga za mbali?
Ignition and liftoff. Go Falcon.
Ya mwezi huu wa Januari mwaka 2024 umekuwa amazing sana kwa fans wote wa mambo ya anga za mbali, sababu Japan na Marekani wote walikuwa wanajaribu kutua mwezini. Na naweza akasema Japan wao wamepata mafanikio, lakini sio kama waliokuwa wanatarajia, sababu chombo chao kimetua mwezini sawa, lakini kiko kichwa chini, miguu juu au injini juu, na sidhani kama kitasurvive mwezini kwa siku walizokuwa wamepanga. Ya hivi karibuni UK Uingereza walifanikiwa kufanya test ya silaha yao hatari. Hii inaitwa Dragonfire Laser Directed Energy Weapon System. Sasa siku chache zilizopita House Intelligence Committee Chairperson Mike Turner alitangaza kuwa kuna tishio kubwa sana la usalama Marekani, na baadaye ikasemekana kuwa tishio hili ni kwamba Russia wanataka kuweka mabomu ya nyuklia anga za mbali. Lakini White House wakasema hili tishio sio kubwa sana na kuwa hata haya mabomu bado hayajapelekwa huko juu, huenda hii ni teknolojia ambayo Russia bado anaitengeneza. Sasa baada ya miaka 50 kupita, ni muda sasa Marekani imeamua kurudi mwezini. Hapa tunazungumzia kutua mwezini. Walitoa taarifa kwa chombo chao kimetua mwezini sawa, lakini kimelala chini baada ya kusimama juu kwenye miguu yake.
Это дрон?
Да. Самолет низко так не летит и без звука. Это дрон.
А куда он ебашит?
Уходит от ПВО.
Бля, это мой сон.
По соседству рядом. Тут пипец.
Sasa hivi karibuni tumeshuhudia ndege mbili za Urusi, hizi ni AWACS A50 zikitunguliwa na Ukraine. AWACS mbili ndani ya mwezi mmoja, hii ni hatari. Ya hivi karibuni SpaceX walifanya test ya tatu ya Starship. Sasa mafanikio ya hii test ya tatu yalikuwa yanatakiwa kuwa zaidi ya test 1 pamoja na test ya pili.
Hapa ni ukubwa gani wa hii jeti unaonekana kwenye rada, yani RCS yake ni ya kiasi gani? Na hili swala huwa ni siri ya kambi, lakini kuna watu wamewahi kutengeneza 3D model za hizi jeti zenye details za kutosha kabisa. Na sasa kwa kutumia model za kimahesabu zinazoonyesha jinsi gani rada zinavyodunda kwenye ndege na kurudi kwenye receiver, na walikuwa wanatumia frequency mbalimbali, lakini pia kuna document iliyovuja. Hii ni document inaonyesha patent design ya hii jeti ya Su57. Hii document inasema hii jeti na RCS ya square mita 0.1 hadi mita 1 square. Sasa
Ya naye makombora yamekuwa na ufanisi mkubwa sana wa kuharibu meli. Kwa mfano, hivi karibuni tulishuhudia Ukraine wakizamisha meli kubwa na hatari sana ya kivita ya Urusi, hii ni Moskova, kwa kutumia makombora mawili ya Neptune ambao haya ni cruise missile. Okay, samahani niliahidi kutoongea kuhusu Russia, kwa hiyo yeah, pole. Huu ni mwezi wa China. Sasa hapa tunaona jet nne zinapaa kwenye formation hatari sana ya mashambulizi. Hii inaitwa Diamond Formation. Baadaye tunaona marubani wawili wa hizi jeti wakifanya manuva hatari sana. Haya yanaitwa hit to hit maneuver. Hebu cheki, jeti moja inapaa kwa spidi kubwa sana, yani kama inaenda kugongana na jeti nyenzake. Lakini baadaye hii jeti iliyokuwa inaenda kwa spidi kubwa sana inakata kona ghafla na kupanda juu. Ya hii ni siku ambayo China waliamua kuonyesha uwezo wa jeti zake mpya za generation ya 5 na marubani wake waliobobea. Hizi ni jeti za Chengdu 20 au wenyewe wanavyoziita themightdragon. Sasa ukiulizwa sasa hivi jeshi gani la maji ni kubwa zaidi duniani, najua utasema ni US Navy, jeshi la maji la Marekani. Ya hapo utakuwa umekosea na umepatia kwa wakati mmoja. Kwenye upande wa idadi, Marekani wana meli 290 huku wa China sasa hivi wana meli 355, na hii namba inakadiriwa kwenda kukua hadi meli 475 kufikia mwaka 2035. Wow, hii ni mashine ya kazi Fujian Aircraft Carrier mpya kabisa kutoka China. Na hivi karibuni ilifanya jaribio lake la kwanza la baharini, na niseme tu ni amazing sana kuona Wachina wamefanikiwa kutengeneza aircraft carrier kubwa zaidi kuliko aircraft zozote zile ambazo zinatengenezwa nje ya Marekani. Ya, juzi kati tumeshuhudia Starship ikipaa kwa mara ya 4. Hii ni test 4, na kama unavyojua huu ni ufundi wa kuinua chombo kikubwa na chenye uzito mkubwa kweli kuwahi kupaishwa na binadamu. Hapa tunazungumzia uzito wa tani hadi 5,000. Hii ni hatari.
Wanasema if it's working and stupid. Tafasiri au msemo ni kitu au idea ya mtu ikifanya kazi kama inavyotakiwa kufanya kazi vizuri,
Hata kama idea yake ilikuwa ni ajabu sana, basi huyu mtu sio mjinga. Na huu msemo naona unatumika sana kwa hivi vita vya Urusi na Ukraine. Na mfano wake mzuri ni ujio wa turtletanks au vifaru kobe kwa Kiswahili. Ya, najua unashangaa na kustaajabu ya Musa, haya mabati yenye kutu yanawezaje kupigana hivi vita vya Ukraine? Hii ni kwa sababu mwaka 2024 Boeing walikuwa na matatizo mengi sana, na wakaona haya matatizo yao yametosha huku duniani, wakaamua kuyapeleka anga za mbali. Hii ni hatari. Hao ndio Boeing. Sasa hivi karibuni ilionekana video mtandaoni ikionyesha S400 ikifyatua makombora yake kwa hasira sana, lakini baadaye tukaona kombora ambalo linatumia cluster munition au vibomu vidogo vidogo ili kulipua sehemu kubwa sana, likilipuka na kuiteketeza kabisa S400. Ya, kwa muda mrefu tumekuwa tukiamini kuwa the battlefield in Ukraine is transparent, yani uwanja wa vita wa Ukraine na Urusi unaonekana vizuri kabisa. Hii ni kwa sababu pande zote mbili, Urusi na Ukraine, wameweka kipaumbele kikubwa sana kwenye swala zima la reconnaissance na intelligence, yani uwepo wa drones pamoja na platform zingine kama satellite zimefanya kuwa ngumu sana kukusanya jeshi kubwa sehemu moja kwa ajili ya kufanya uvamizi kabla hujashambuliwa na adui yako. Lakini cha kushangaza, Ukraine wameweza kufanya hivi, yani wameweza kukusanya wanajeshi wengi sana, karibia wanajeshi 10,000, vikosi mbalimbali na kuwavamia Urusi, yani kuivamia hii ardhi ya Urusi hasa kwenye mkoa wa Kursk. Sasa tarehe ni 17 mwezi huu wa 9, Israeli ilifanya kitu ambacho ni cha kushangaza sana, labda miaka ijayo tutakiona kwenye movies, sababu Israeli ililipua pagers au vifaa vya kupokelea ujumbe wa meseji vya Hezbollah. Hii ni hatari. Sasa leo tunajiuliza Israeli iliwezaje kufanya hii mission? Yani waliwezaje hata kutega haya mabomu kwenye hizi pagers pamoja na walkie-talkies za wapiganaji wa Hezbollah?
Ya tarehe 2 mwezi huu wa 10 tumeshuhudia shambulizi kubwa sana la makombora kutoka Iran kuelekea Israeli. Iran wanaita hii Operation True Promise 2. Sasa kwa nini True Promise au ahadi ya kweli namba 2? Mi nadhani hapo wanamaanisha wakiahidi kitu watakifanya, basi watakifanya kweli. Hata kama hiki kitu kitachelewa, lakini mwisho wa siku watakifanya. Sasa hebu twende hadi pale walipokuwa wanadaka hii booster. Cheki booster inavyoshuka kwa spidi kubwa sana. Ya, unaweza usiamini kama wanaweza kuidaka hii booster. Ya, hapa ilikuwa na kilomita kama 2000 kwa saa. Ni hatari. Na ikiwa imebaki kama kilomita 4 kufika chini. Ya, cheki inavyoshuka, ina spidi kubwa sana. Sasa na ilipokuwa imebaki kilomita 1 kufika chini, hapo ndipo ilipowasha injini zake zote za katikati. Ya, cheki inavyopunguza spidi kwa haraka sana. Na hapa ndipo ilipobakiza injini 3 na kuweza kujaribu kujicontrol hadi kufika kwenye tawa yenyewe ambayo inatakiwa kuikamata. Ya, ni amazing sana. Cheki huo moto unaowaka. Ya, sijui ni wa nini, nadhani kwenye video yangu ndefu nitauelezea zaidi. Cheki hapo ilivyoshuka taratibu na kuweza kufika chini huku ikiwa na spidi ndogo sana. Ya, ni amazing sana. Cheki ilivyolenga na kukamatwa na hii tower. Ya, yani na furaha hata nashindwa kueleza hii furaha imetoka wapi. Ni amazing sana. Sasa hizi document zinasema kuwa jeshi la anga la Israeli linaendelea kujiandaa na kuandaa makombora ya ballistic yanayoweza kufyatuliwa kutoka angani, yani Air Launched Ballistic Missile au ALBM. Na hapa kwenye hii document wametaja aina mbili za haya makombora. La kwanza la Litolox LBM, hili ni kombora la ballistic linaloweza kufyatuliwa na jet kama F-15, F-16 pamoja na F-35. Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV show ambayo bado haina mpango wa kuongea kuhusu siasa, ina deal tu na teknolojia. Kwa kama unapenda teknolojia, support hii channel kwa kusubscribe, lakini pia kutupia like kwenye hii video, itakuwa ni amazing sana. Sasa hivi karibuni ilitokea kesi Uingereza ya mwajiri wa zamani wa Millicom, hili ni kampuni mama la Tigo, alifukuzwa kazi kwa hiyo akapeleka kesi mahakamani. Na ndo mambo ya jinsi gani Tigo ilivyoshare taarifa za Tundu Lissu na watu wasiojulikana ikaibuka kwenye mahakama ya Uingereza. Na miongoni mwa taarifa ambazo zinasemekana kwa Tigo walishare na hawa watu wasiojulikana ni location ya Tundu Lissu au sehemu gani Tundu Lissu alikuwepo.
Sasa Jumapili iliyopita tulishuhudia Su-57 ikitua China. Hili ni jambo kubwa sana sababu Su-57 haijawahi kwenda kwenye nchi nyingine tofauti na Syria pamoja na Ukraine. Na kwenye hizi nchi hii jet ilikuwa inaenda kupigana vita. Lakini hii safari ya China ni tofauti kabisa. Inaaminika kwa hii jet imekuja kufanya maonyesho ya Zhuhai Air Show. Haya huwa ni maonyesho makubwa sana ya ndege huko China.
Sasa hivi karibuni tumeshuhudia Wahuthi wa Yemen wakipigwa na kitu kizito sana, aina ya the Massive Ordnance Penetrator. Hili ni bomu ambalo linaweza kubebwa na ndege moja tu duniani na ni ndege yenye bei kubwa sana kuwahi kupaa. Hii ni B-2 Spirit.
Sasa kwa mara ya kwanza Wachina wametengeneza ndege yenye uwezo wa kutoonekana kwenye rada kirahisi. Watu wanaamini huu uwezo wake unaweza ukashindana na uwezo wa jeti za Marekani kama F-35. Lakini niseme tu wazi, hakuna data zinazoonyesha hiki kitu au hata RCS ya hii jeti ni ngapi, sababu hii ndege ilitua Zhuhai na ilionekana iko na kitu kinaitwa Luneburg lenses. Hizi huwa ni kwa ajili ya kuficha radar signature ya hii jet. Mabawa ni kutengeneza vortice. Vortice ni ile hewa kama moshi ambao huu unapita juu ya mabawa makubwa ya hii jeti hadi kwenye vertical stabilizer zake. Na vortice kazi yake ni kuongeza lift, yani nguvu ya hii jeti kuinuka kwenye high angle of attack. Kwa mfano hii jeti ikiwa inapaa kwenda juu huku pua yake imeangalia juu, hii ndio high angle of attack. Sasa kwenye hii show ya Zhuhai huko China kuna ndege moja ilionekana kwenye hii show na ilikuwa ni ajabu sana. Okay, niseme tu mapema, hii ilikuwa sio ndege yenye uwezo wa kupaa, hii ni mock-up, yani mfano wa hii ndege kama wakiamua kuitengeneza, yani design yake itakavyokuwa. Swali ambalo linawasumbua watu wengi sana ni je, hii ndege itakuwa na uwezo ambao Wachina wanasema itakuwa nao? Ni hatari sana. Hili shambulizi lilikuwa ni noma. Ya, na hii kamera ambayo ina rekodi hapa ni boya ambayo ilikuwa limewekwa kwenye Indian Ocean, lilikuwa linaisubiri Starship iweze kutua. Ni amazing sana. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Flight 6. Sasa tunasubiria test ya 7 ambayo itakuwa ni ya Starship ya tofauti kidogo. Hii inaitwa version 2, yani V2. Na nadhani itakuwa ni mwakani Januari. Ya. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech TV, lakini pia tupia like kwenye hii video, itakuwa ni amazing sana ili kuifanya hii video iweze kusambaa. Sasa hivi karibuni serikali ya Urusi iliamua kutuonyesha design ya kombora lake jipya kabisa na hatari zaidi. Hili ni Zircon Hypersonic Missile. Sasa ili kuelewa vizuri nguvu ya quantum computer, hii chip ya Willow ambayo imetengenezwa na Google ambayo ina qubit 105 ilipewa kazi iweze kufanya na ikafanya hii kazi ndani ya dakika 5 tu. Sasa unajua hii kazi inaweza ikafanywa kwa muda gani kwa kompyuta ambazo zina nguvu ambazo tunazijua hapa duniani? Hizi ni super computer. Itaichukua hii kompyuta ya kawaida miaka karibia septiliani 10. Ya, hii ni miaka mingi sana. Hii ni miaka yenye 0.25. Ya, hii ni miaka hata kabla ya ulimwengu wenyewe kuwepo. Kwa hiyo ya, quantum computer ni noma. Video inaonyesha ndege mbili zikiwa zinapaa. Moja tunaijua, hii ni J20S, lakini nyingine ya ni ndege isiyojulikana. Sababu hii ndege shape yake na design yake ni ya kitofauti kabisa. Hatujawahi kuona design kama hii kwenye jet fighter. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana mtandaoni wanakubali kuwa hii ndio ndege au jet ya kwanza ya generation ya 6. Ya ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024, na hii ni siku moja kabla Christmas, yani Christmas Eve. Na hii siku ni siku ambayo NASA waliamua kutupa zawadi ya Christmas. Na hii zawadi ya Christmas ni kwamba NASA kwa mara ya kwanza walifanikiwa kuligusa jua. Ya, hii ni amazing sana, na hii ni zawadi pekee ambayo unaweza ukaiomba kutoka NASA kama ni binadamu hapa duniani.
Trophy ignition.